Mtazamaji mpendwa wa runinga yetu ya Hope Channel Kenya, leo hii tuna furaha kukukaribisha tena katika kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na kama unavyotizama leo tumebadilisha makao, tuko hapa kanisa ambalo linaitwa New Life SDA Church ama kanisa la Wasabato la New Life hapa 5th Ngong Avenue hapa Nairobi. Wapendwa, tumeanza msururu wa kutembea katika makanisa. Mara hii sasa hatutakuwa tunakaa kule studio kwetu, lakini tutakuwa tunazunguka makanisa tukijadiliana na wenzetu, kwa sababu nyinyi mashabiki ndio ambao mnafanya kipindi chetu kinafana na kinajulikana. Lakini kabla tuanze kipindi chetu na kuwaletea walimu, nikubali nimuulize mwalimu wetu Jack Omondi atufungulie kwa ombi.
Asante, tuamini na tuombe. Baba Mtakatifu, tunapoenda kuangalia maneno yako, tupe Roho wako atuongoze na tusaidie kuelewa na tufunze ili aweze kuleta mabadiliko katika maisha yetu. Tunaomba na kuamini kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwombezi.
Amen.
Amen.
Asante mwalimu Junior. Mtazamaji, nafikiri kwa kuwatambua tu walimu, kwanza ni mwalimu wetu Jack Omondi Odago, lakini huwa tunamuita Junior, ndio jina maarufu. Karibu kwenye kipindi mwalimu.
Asante mwalimu. Ujambo mtazamaji, karibu kwenye somo la leo.
Asante. Na pia tuna kikundi hiki ambacho ni cha wapendwa ambao wanatoka katika kanisa hili hili la New Life. Na hawa wapendwa ni wale ambao watu wanapenda Biblia wakajitolea wakasema sisi tutakuwa. Ndio maana Mungu awabariki mno kwa kufanya uchaguzi aina hii. Sitawataja majina, lakini nafikiri mtaona majina yao tunapoendelea kujadiliana. Mtazamaji, ni kuase tu nikisema kwamba ukiwa pengine mambo haya yamekufurahisha ama ungependa tufanye kitu fulani fulani, tuandikie ujumbe mfupi kwenye simu ya rununu unayoona kwenye runinga yako. Kama sivyo, nenda kwenye Facebook Uchambuzi wa Biblia, ama enda Hope Channel Kenya katika Facebook, alafu tuandikie vile unavyopenda tufanye kipindi hiki, na maoni yako yatachukuliwa kwa umakinifu mno. Na kuna watu wengine pia wanapendelea tuende kanisa zao, wewe tuambie tu, tutaangalia mambo haya na tutaona wakurugenzi, alafu tutajadilia tuone kama tutakuja kwenu. Lakini nikubali niseme hivi kwamba katika robo hii tunaangazia ama tunaangalia kitabu cha Danieli. Na tulipoanza tukaangazia tukiona kitabu cha Danieli kinaandikwa katika ustadi fulani. Na tunakuta Danieli anakiandika kitabu hiki akiwa katika maisha ya utumwa kule Babeli. Mahali ambapo wameenda si eti wanataka, lakini kwa sababu ya kukosa kumtii Mwenyezi Mungu amewaingiza katika utumwa wa Wakaldayo chini ya mfalme Nebukadneza. Na tumeona kama tulivyoanza, tumeona kwamba hao wana wa Israeli walipokuwa wanamkosea Mungu aliwaingiza katika utumwa kila wakati. Walipotii anawatoa tena, anawapa uhuru. Sasa ina maana kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa na kusudi njema kwa kila mtu aokolewe. Na hii kuwaingiza katika utumwa ni neema. Ni Mungu alikuwa na neema kwao kuwaingiza kule. Ninataka kufungua ukurasa huu ili walimu wakaweza kujadilia jambo hili. Lakini mwalimu Junior, tulipoanza tumeangalia hawa jamaa wameingia katika utumwa.
Naam.
Mfalme akawachagua, akasema kuchaguliwe wa vijana wanne. Hawa vijana wawe ni wanaishi katika maisha ya kifahari na wao ni watu ambao wana ustadi na usomi. Alafu alipowachagua akasema wao wawe ndio watakaofanya kazi katika hekalu lake. Lakini wataungana na wale washihiri, waangalia nini, wapiga ramli, wachawi na wenye hekima wa Kaldayo.
Wapiga ramli.
Sasa alipowaweka pale, tuliangalia wiki iliyopita kwamba mfalme Mungu akamletea ndoto, na ndoto hii akashindwa kuitafsiri, akatafuta watu. Lakini Mungu kwa upendo wake akapitisha tafsiri kupitia kwa hawa vijana. Na tunaona kuna jambo moja ambalo linaibuka katika Danieli 3 ambalo limeanzia Danieli 2. Ama ndoto ya Danieli 2 ndiyo inaleta maneno ya Danieli 3.
Danieli 3.
Mwalimu, twende kazi.
Mfalme Nebukadneza alikuwa anatamani sana himaya ya Babeli itawale milele. Na anaanza ni kana kwamba anataka kumkosoa Mungu kidogo.
Ndio.
Anahisi ni kama Mungu alikosea aliposema kichwa pekee ndio kitakuwa cha dhahabu. Kwa hivyo anaenda anafanya sanamu na
Umesema mwalimu kwamba kichwa ndio cha dhahabu.
Kwa ile ndoto ambayo Mungu alileta, kichwa kilikuwa cha dhahabu, kifua ilikuwa fedha, tumbo na kiuno shaba, alafu miguu chuma na miguu na mapaja chuma, alafu nyayo ilikuwa mchanganyiko wa chuma na udongo.
Sasa aliona kichwa kilikuwa cha dhahabu, ndio. Fedha, aha. Ndio. Chuma, ndio. Na udongo mchafu. Sasa ni tafsiri yake mwalimu.
Kichwa dhahabu ilikuwa himaya ya Babeli, fedha ilikuwa Wamedi na Waajemi, shaba ilikuwa Wagiriki, chuma ilikuwa Roma, alafu mchanganyiko wa kule ni kanisa na tawala za kisiasa za siku hii ya leo.
Ndio. Ndio. Warumi, aha. Amina.
Kwa hivyo Nebukadneza anaona ni kana kwamba Mungu alikosea na anaamua kumweka Mungu sawa kwa kuunda sanamu ile ile aliyoona, lakini anaitengeneza yote ya dhahabu.
Ndio. Ya dhahabu. Kwa nini mwalimu?
Ibada hiyo, alafu na kile kiburi chake anatamani watu kwanza wamsujudie yeye, alafu kwa kile kiburi anatamani kuhakikisha kupatiana ile dhana ya kwamba ufalme wake utadumu milele.
Utadumu milele.
Ndio.
Amina. Asante mwalimu. Pengine tu nimuulize mwalimu, tuambie jina tena mimi. Mwalimu Robert. Mwalimu Robert, weka microphone kwenye mdomo. Mwalimu Robert Ondara. Mwalimu Ondara, tunaona anavyosema mwalimu, tunakuta kwamba baada ya huyu jamaa kutengeza sanamu, sasa unajua sanamu haitengezwi bure, ina sababu yake. Imetengezwa ili kitu fulani kitendeke mwalimu, sio? Tupe habari mwalimu.
Naam, vile mwalimu amesema kwamba sanamu alitengeneza sanamu kubwa. Sababu yenye ilifanya atengeneze hii sanamu kubwa ni kwamba watu waweze kuiabudu, na watakapoiabudu basi tayari watakuwa wanaabudu utawala wake, na jinsi watakavyoabudu utawala wake, basi na yeye atajiona kulingana na kile kiburi alikuwa nacho kwamba ataishi milele.
Ndio.
Kwa kawaida hali hii ililetwa na kwa sababu ya msukumo wa wale Wakaldayo na wale washauri wake wa karibu, wa kumaanisha kwamba kama angefanya hivyo basi utawala wake ungeishi milele. Yes.
Sasa hapo mwanzo alipotafsiriwa ndoto ya ile sanamu, je, aliamini Mungu wa kweli?
Alimwamini Mungu wa kweli.
Nini ikatendeka tena?
Hata baada ya kumwamini Mungu hata akatoana zawadi mingi kwa Danieli. Lakini sasa wale walio wa ndani kabisa ndio baadaye walikuja wakamsukuma wakamwambia, kama ni hivyo hatungependa kuishi katika maisha ya kuwa watawala watakaotoka katika ulimwengu huu, tunataka kuishi milele. Ndio walimsukuma wakamleta ili akakuja kutengeneza sanamu kikuu.
Sasa jambo hili la kuwa mtawala wa milele likampiga pasi roho, ikawa anasikia vizuri sana, akaona hili ni jambo la maana sana.
Yeah. Vizuri sana ndio.
Mwalimu Sylvester.
Mwalimu, labda niongeze tu kitu pale.
Yeah.
Nafikiri alafu tumpe Mwalimu Sylvester kipasa sauti. Endelea mwalimu.
Wajua kuna tofauti ya kumjua Mungu na kuona miujiza ya Mungu na kuongoka.
Kweli?
Mfalme ameona miujiza ya Mungu mara mbili. Kwanza, vijana wamekula mboga na mtama na mawele kwa siku 10 peke yake na wakaibuka bora. Kwa kawaida haiwezekani. Huo ulikuwa muujiza.
Ndio.
Kisha pili, Mungu anamfunulia ndoto. Ameona miujiza mara mbili lakini haijaleta mabadiliko moyoni mwake.
Katika roho.
Ndio sababu anasahau haraka sana yule Mungu aliyefanya miujiza hii miwili na anageuza tena analeta mambo ya ibada tofauti kwa sababu ya kiburi.
Kweli. Aha. Mwalimu, ulikuwa unataka kuongeza?
Kulingana na lile swali ambalo ndugu yangu ulikuwa umeuliza kuhusu Nebukadneza kama alikuwa anamjua Mungu, wakati alitengeneza ile sanamu alikuwa anamjua, na ilipokuwa ni ya kwamba injili aliyohubiriwa imeyeyuka, ni sawa sawa kabisa na sisi kama kwa makanisa yetu tunahubiriwa injili kabisa, tunayeyuka, tunachemuka katika roho zetu, lakini baadaye tunapotea, ama inapotea tena tukishaondoka kanisani.
Kweli? Tunasahau tukikutana na vitu ambavyo ni vya kawaida vya dunia.
Ya vinatuondoa
Mambo haya hayana ule mvuto ambao tuko naye. Ni kweli kabisa.
kabisa.
Pengine mama yetu Rachel, kabla nirudi kwa wazee wengine, pengine tu tuambie, unajua hapa tunaona Babeli ya zamani ambayo jambo ambalo lilikuwa ni ya kuwashika hawa vijana la ibada. Je, kuna Babeli ingine tunangojea? Unaweza ongea juu ya hiyo alafu tuambie kama kuna Babeli ingine pia tunangojea ambayo unaona kama ni hatari mbele yetu.
Ni kweli mwalimu, tunaposoma Danieli 3 kuanzia fungu la 8 ni kwamba Wakalidaya na walikaribia wakasema, wakaambia mfalme, kweli wale watu tulikuwa tumesema tuweze kuabudu sanamu na sasa hawajaabudu sanamu hiyo. Na tukisoma katika kitabu cha Kutoka 20 fungu la 4 ambalo ni Mungu alisema kwamba msiabudu miungu yoyote isipokuwa mimi.
Ndio. Hiyo ni amri ya pili.
Hiyo ni amri Mungu alitoa. Na hata kutoka shamba la Edeni Mungu aliwaambia waweze kumtii.
Ndio.
Labda
Lakini sasa tunaona, naweza kusoma hiyo Kutoka?
nikusomee. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya
Yes.
Chini ya dunia.
dunia.
Usivisujudie wala kuviabudia.
Usivisujudie tano wala kuvitumikia wala, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao.
Cha wale wanichukia. Nami na warehemu maelfu maelfu elfu.
Nami nitawarehemu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu.
Mungu anataka tumwabudu. Na hiyo ndio sheria alikuwa ameweka. Na unakumbuka wakati Waisraeli wanatoka Misri wakiingia Kanani, wakifuka waliimba nyimbo ya kumsifu Mungu. Na tunajua kumsifu Mungu ni njia moja ya kuabudu.
Ndio.
Na kwa hivyo hata Nebukadneza ametumia hiyo njia ya kutumia vyombo vya kupiga tarumbeta na za kuimba nyimbo ndio watu waweze kuabudu.
Mwalimu, sasa enda kwa swali langu.
Ndio hilo.
Sasa baada ya hao tunaona hii shida ambayo inakuja hapa ni wanaambiwa mtaabudu hii sanamu. Na mtu akikosa kuabudu hii sanamu, hapo ndio ule mwito wa ibada. Mtu akikosa kuabudu hii sanamu, njia ni moja tu.
Ni kuingia ndani ya moto.
Endelea.
Na sasa wakati wameambiwa wasipoabudu wataingia ndani ya moto, wao wenyewe wakati Nebukadneza anawaita, anawauliza, je, ni kweli mumeamua kutoabudu hii sanamu? Na wakajibu mfalme wakisema, hewe Nebukadneza, hatuwezi kujibu neno kama hilo, hatuwezi kulijibu. Kwa sababu walikuwa wanajua imani ile walikuwa nayo na yule Mungu walikuwa wanamwabudu. Na tunajua wakati walikuwa huko nchi ya Israel, nchi ya Jerusalem, walikuwa wanaabudu Mungu na walikuwa wamefundishwa juu ya kuabudu Mungu. Na hata wakifika Babeli hawajawacha kuabudu Mungu vile walikuwa wamefundishwa. Na kwa hivyo imani yao ilikuwa kwa Mungu wao na walikuwa wanamwabudu Mungu wao. Kwa hivyo wakati wanatolewa hii sanamu waweze kuiabudu, haikukuwa neno lolote. Kwa hivyo ukiwa ndani ya Mungu huwezi kubadilisha njia ya kuabudu Mungu. Kwa hivyo
Asante.
kwa kutoabudu ilikuwa inaonyesha imani yao kwa Mungu wao wale yule walikuwa wanamtegemea.
Asante Bwana David. Pengine tu Ufunuo 13 kuanzia 11. Pia tunaambiwa kuna sanamu hapo. Na ni nini kitatokea haswa kuhusiana na mambo ya ibada? Je, tutaitwa kuabudu kitu pia ama kutakuwa vipi?
Enyewe katika kitabu cha Ufunuo 13 hapa kuna kuabudu kwa sanamu nataka kutokea, ambaye itakuwa ni kanisa la ukweli na kanisa sio la ukweli, ambao ukiangalia katika maandishi vile tuko ilitokana wakati hata huu wakati wa Nebukadneza.
Kweli.
Ndio naona haya mambo yalitokea, hao vijana watatu wakiwa wamepatwa katika shida la moto ambayo ilikuwa ni tanuru ya moto. Hawa vijana walisimama imara ambayo walikuwa
Bwana David, bado nimekupeleka Ufunuo.
Okay.
Naona mnanirudisha mahali ni tulikuwa. Nataka tukae huko mbele. Ufunuo Yohana, je, kutakuja na ibada potovu?
Okay. Enyewe kutakuja na ibada potofu.
Hapo sasa.
Na hiyo ibada itakuwa kuabudu kwa ukweli na kuabudu na uongo.
Na uongo.
Yes.
Amina.
Labda mwali, sorry.
Nilikuwa nasema hivi mwalimu kwamba pengine mwalimu Jack kidogo tu ili tusonge mbele na mwalimu Recho pengine atatuonyesha mambo ya tanuru sasa. Juu ya Ufunuo 13.
Kuna wanyama wawili wanaonekana katika kitabu cha Ufunuo 13, mnyama wa ardhini na mnyama wa kutoka baharini.
Na mnyama kutoka kwa maji.
Mnyama wa baharini anaashiria ile nguvu ya kanisa la Roma, hasa ule kuna kipindi cha historia kinaitwa Dark Ages, wakati ambapo Wakristo, zama za giza, wakati ambapo Wakristo na waabudu Mungu wa ukweli walipata tabu sana, waliuawa, walidhulumiwa na mambo kama hayo.
Zama za giza waliuawa.
Baada ya huyu mnyama kupatiwa jeraha, basi mnyama wa pili anakuja na anashika ulimwengu wote na anaupeleka ni kama anaurudisha kwa ibada ya ule mnyama wa kwanza. Kwa hivyo huyu mnyama wa pili mara nyingi watu wanapenda
Ambaye mnyama wa pili ni mnyama anatokaye kwa nchi kavu, ambaye ni nchi zamani haikuwa na watu,
kwa nchi kavu, lakini sasa ina watu wengi, ni nchi ya Marekani, na dini za Kiprotestanti zilitokea nchi ya Marekani, na zinapoanza
ni ya Marekani, ndio zikachipuka kweli. Si Kiprotestanti haswa. Protestanti tulitoka huko tukiwa Protestanti, tulipofika huko Uprotestanti wa uongo ukaanza.
lakini zinapata umaarufu. Naja hapo, dini za Kiprotestanti zinapata umaarufu Marekani kwa sababu katika hizi zama za giza walifukuzwa bara Uropa, na wanapoibuka kule basi kuna vuguvugu la uongo linaanzia ndani ya huu mfumo wa Kiprotestanti, na ili vuguvugu la uongo ndio linakuja kuwachukua watu wa Mungu na kuwarudisha kwa ibada ya yule mnyama wa kwanza.
Kweli. Kweli ndio.
Kwa hivyo katika Danieli 3:8 mpaka 15 tatizo ni swala la ibada ambayo inaletwa na kiburi ya Nebukadneza. Na katika siku za mwisho pia huyu mnyama wa ardhini,
Hii Babeli itarudi.
ukisoma Ufunuo vizuri, inaleta sifa za huyu mnyama wa ardhini. Ni mtu mwenye kiburi, kusema mambo machafu. Kwa hivyo tabia zake na tabia za Nebukadneza ni kama sawa. Kwa hivyo siku za mwisho naye ataleta suala la ibada na atawashurutisha watu wa Mungu kufanya ibada isiyo sahihi. Kwa hivyo mambo ndiyo yalifanyika awali, lakini pia ni kioo cha mambo ambayo yatafanyika siku za usoni.
Sasa ina maana kwamba hii ilikuwa Babeli ya kimwili, kutakuja na Babeli ya kiroho ambayo sasa itakuwa ni ya kushurutisha watu kufuata mfumo ambao si wa Mwenyezi Mungu, si ya ukweli.
Kuna Babeli ya kiroho inakuja, ibada ambayo si ya ukweli.
Asante sana.
Ndio.
Mama Rachel ama Raquel, ndio jina lako ni la kong'ambo, si la Kilatini. Hebu pengine utueleze hawa vijana sasa, nafikiri ulikuwa umegusia kidogo, lakini hawa vijana sasa wanaambiwa ikiwa mkisikia filimbi ama matari ama ikipigwa ama ngoma, lazima kila mtu ainamie sanamu. Sasa hawa jamaa hawajainamia sanamu, na mfalme akaona kwa sababu hawa jamaa wamenisaidia sana siku chache zilizopita, si chache haswa, lakini kulikuwa na muda, lakini hawa jamaa walinisaidia nilipokuwa na njozi waliitafsiri. Sasa akataka kuwaokoa, ndiye akawaita akawaambia, sikizeni bwana, hebu mnasemaje? Endelea hapo mwalimu.
Ndio sababu mfalme anawauliza, kwa hakika kweli mulikataa kuabudu ile sanamu niliweka? Na kwa kweli hao wa vijana walikuwa wanajua Mungu, na kwa sababu ile sanamu ambayo ilisemwa kutoka ile Danieli ya pili, hiyo haikukuwa ile Nebukadneza ameweka.
Ndio.
Nebukadneza alikuwa anataka ufalme wake uendelee, ndio sababu akaweka hiyo sanamu aweze kumwabudu. Lakini nao wakasema sisi hatutaweza kukujibu, maana walikuwa wamejua kwamba mfalme ambaye anastahili kuabudiwa ni Mungu. Na kwa hiyo kwa sababu walifanya hivyo, mfalme alighadhabika sana, akasikia hasira kubwa sana, na akaonelea kweli ufalme, na angewaokoa basi angepata ule umaarufu kutoka kwa watu.
Aha. Ndio.
Naye alikuwa anataka kuonyesha kwamba hako na umaarufu na kila atasema ndio kitafanyika. Na kwa hivyo ikambidi aweze kusema hawa vijana watatu waweze kutiwa motoni. Ndio.
Hebu tumpe mzee kuna jambo hapo ningependa pengine ulifungue tena. Tunakuta kwamba Mungu anasema ama tulivyosomewa kwamba usifanye sanamu mfano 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 mfano, usiviabudie wala kuvisujudia, kwa maana mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Anasema anawapatiliza wana makosa ya wazazi hata kizazi cha tatu na cha nne cha wale wamchukiao, na kuwarehemu elfu elfu wa wale wampendao na kuzishika amri zake. Sasa pengine swali tu ama ili uweze kuchangia, tunataka tujue Mungu kwani akisema lazima tufanye vile amesema ama tunaweza unanielewa, tunaweza Mungu si Mungu anaelewa. Unajua hivyo ndio si huwa tunasema hapana, Mungu anaelewa. Endelea mwalimu.
Asante sana mwalimu. Ni kweli kwamba Mungu akituambia tufanye, lazima tuifuate kikamilifu.
Kikamilifu.
Tukiangalia katika Hao Waibrania wawili, watatu, hao vijana walikuwa na imani.
Ndio. Ongeza sauti kidogo mwalimu.
Walikuwa na imani na walijibu mfalme kwa ujasiri na wakamwambia hata iwe nini hatutaabudu hii sanamu zako.
Kweli? Hatutaabudu. Aha.
Kwa hivyo imani ambayo walikuwa naye ilikuwa ile thabiti. Kwa hivyo Mungu akituambia tutende jambo lazima tulitende
Ndio. Aha.
bila kukawia.
Mwalimu, labda kuongezea tu,
Asante.
Ndio.
unajua katika tamaduni za Wakalidayo walikuwa na miungu mingi, Wakalidayo na watu wa mataifa.
Kweli.
Kwa hivyo ilikuwa kawaida kupata, kwa mfano Babeli, Nebukadneza anasema Mungu wake ni Marduk. Lakini ungepata Babeli labda nani, Nebukadneza anashiriki kwa ibada ya Ashera au Baali, ilikuwa inaruhusiwa.
Kweli.
Unaweza abudu sanamu zaidi ya moja, alimradi tu ushikilie imani katika yule Mungu wako wa asilia. Na ndo changamoto ambao vijana wanajaribu kusukumiwa. Yaani nyinyi sujudini Mungu wenu sawa, muendelee kumwabudu, hatuna shida, endeleeni kuabudu Mungu wenu wa mbinguni, lakini pia huyu mumsujudie.
Hatuna shida, lakini pia
Na hapo ndo vijana wanasimama wanasema, wanakumbuka lile andiko ambalo mama alitupatia Kutoka 20:3-6, usijifanyie sanamu ya kuchonga na usiinamie. Na kinachonifurahisha katika kisa hiki ni kwamba ukiangalia jiografia ya taifa la Israeli, nchi ya Canaan, wako katikati ya barabara ya biashara.
Kweli.
Hakuna ukulima, hakuna nini, hakuna kitu kingine wanaweza fanya pale, ni biashara tu. Na inamaanisha mataifa mengi yalikuwa yapitie katika himaya yao.
Hapo.
Kwa hivyo Mungu anaweka pale makusudi ili waweze kufanya kazi ya kuhubiri.
Wakawa wainjilisti.
Lakini wakazembea, wawe wainjilisti, lakini wakazembea. Kwa hivyo anawatoa, anawapeleka katika utumwa.
Utumwa ndio.
Na hii ibada inapowekwa, Nebukadneza kwa sababu ndiye alikuwa mfalme tawala wa dunia wakati huo, aliita wafalme wengine wengi ambao walikuwa chini yake, wakakaa na yeye pale kizimbani.
Kweli.
Kwa hivyo hao vijana watatu wanapomshuhudia Mungu, wanafanya kazi ambayo taifa la Israeli lilikuwa linafaa kuwa linafanya katika nchi ya ahadi.
Kila mtu
Kwa hivyo waliposhindwa kufanya wakati wa uhuru, sasa walichoshindwa kufanya wakati wa uhuru, sasa wanafanya wakiwa utumwani.
Mwalimu, hapo nataka kuuliza kitu. Kutakuja wakati ambapo pia sisi tunafanya kazi kwa kulia.
Lakini sasa kama tumepewa muda wa raha sasa na tumezembea. Kwa hivyo kama hatuwezi chukua, kama hatuwezi wajibika wakati huu ambapo mambo ni rahisi, wale wanaitwa Waldenses waliandika tafsiri ya Biblia wakiwa kwenye mapango na wakitoroka upanga.
Ndio.
Kwa hivyo kama hatuwezi fanya kazi kwa raha, basi tutaifanya kwa machozi.
Ndio. Hapa nina wazee wa kanisa. Hebu Mwalimu Ondara, tuseme sasa tukiwa katika himaya ya kanisa, kazi haswa ile Kristo alitutuma kama kanisa ni ipi? Na sisi tunafanya gani?
Kazi ambayo tumetumwa na Kristo ni kuwatafuta wale waliopotea na kuwaleta katika nyumba ya Bwana, ili na wao waweze kupata wokovu kupitia kwa juhudi zake, juhudi zetu ambazo tutakuwa tunawatafuta.
Ndio. Kweli.
So hiyo ndio kazi ambayo tunawatafuta. Lakini mara nyingi hata kama tumepatiwa hilo jukumu, tumezembea katika kanisani na tuendi kuwatafuta hao.
Unajua kuna mambo mwalimu ambao pia sisi huona ni kama ni ya maana kanisani. Unajua tunasema hapana, tunatakana tuchange tujenge ukuta. Tunachanga tunajenga ukuta. Tunaangalia kitu kingine tuchangie nini ingine, tunataka kuchanga tufanye tu vitu katika kanisa.
Nunue speaker.
Tununue speaker na watu wanakufa huku nje. Sasa sijui, unajua tunaona ni kama tunavyosoma hapa tunaona siku zinakuja ambazo hatutakuwa kwa kanisa. Je, kama hatutakuwa kwa kanisa na hatujajizoesha hii kazi itakuwa vipi mwalimu?
Kazi itakuwa ngumu, maana mazoezi yale ambayo tunafanya saa hizi ndio yatakayotuelekeza wakati ule utakapofika tuwe tayari tushafanya kazi ya Mungu. Lakini zaidi ya yote tukizembea vile tunavyofanya saa hizi itakuwa ni vigumu, maana tutakuwa tumezoea kukaa katika kanisani.
Mtazamaji, kama vile walimu ambavyo wamesema, inaonyesha wazi kwamba Mungu alikuwa amewachagua wana wa Israeli kama taifa lake, na akasema mtakuwa watu wangu nami nitakuwa Mungu wenu. Lakini hakuweka bure, alitaka watu hao wawe ni mashahidi wa upendo wake duniani na neema yake.
Lakini kwa sababu wao walionyeshwa neema, wakasahau kwamba kuna watu wengine, wakajishika peke yao tu. Sasa ndio Mungu akawapeleka katika utumwa. Lakini ujue kwamba Ezekieli 10 inaonyesha Mungu pia alihama akaenda Babeli kuwa Mungu wa dunia, si Mungu wa wana wa Israeli peke yao. Na alipohama ndio maana aliwaambia kwamba, aliambia Yeremia, waambie wana wa Israeli wajisalimishe chini ya himaya ya nani? Ya mfalme wa Babeli. Na Mungu akawa Mungu wa dunia nzima, lakini akahamia Babeli. Sasa ina maana kwamba watu ambao ni masalio wa kweli si wale waliobaki Yuda. Masalio wa kweli ni wale walikubali maneno ya Mwenyezi Mungu wakahama. Na hata sisi tunataka kuhama kutoka makanisa kwenda nje kufanya kazi yake vile alivyotutuma. Wale ambao wanazembea kukaa makanisani, walimu watatuambia, kwa sababu tunajua kwamba kuna mapigo ambayo yatakuja na mwisho tutahubiri tukilia. Heri tuhubiri sahihi watu wakubali. Mungu akubariki, usiende mbali, walimu wataendelea na somo hili. Mtazamaji, karibu tena kwa awamu ya pili ya kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na tungependa kukuarifu kwamba bado tuko katika kitabu cha Danieli 3. Walimu wametuelezea mambo mengi makubwa mazuri. Sasa tunaingia awamu ya mwisho ambayo pia nitawakubali walimu watachanganua jambo hili. Na tulikuwa tumekwambia tangia mwanzo kwamba tumeanza sasa kutembea katika makanisa, na tutakuwa tunafanya kipindi hiki katika makanisa kadha wa kadha ambayo tutachagua. Na tungependa kwamba wewe unapotizama kipindi hiki, hata wewe ukatupe ujumbe wako ama ukatupe wasia wako na saba na saha, utuambie vile wewe umeona kipindi kinaenda vipi. Na ujumbe huu utakapotupa na mawazo yako tutayachukulia maanani, na pia tutaona vile tutakavyoboresha kipindi chetu ili kikakufurahishe, si kukufurahisha tu, lakini kikuhubirie na kikuhudumie vile inavyostahiki. Walimu, tulipokuwa tunaenda mapumziko tulikuwa tumeongea juu ya hawa vijana watatu, Shadrach, Meshach na Abednego. Mfalme amewaita anawaambia sasa moto ndio huu. Sasa unajua vijana kuna maneno wanasema, pengine tu Mwalimu Junior tusomee Danieli 3 mstari wa 17 na 18.
17, 18 inasema,
18. Mchungaji Makiti, nafikiri utachukua microphone.
kama ni hivyo, Mungu wetu tunayemtumikia aweza kutuokoa na tanuru ile iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Ndio.
Bali kama si hivyo, ujue, e mfalme, ya kuwa sisi hatukubali kuitumikia miungu yako, wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Mchungaji Makiti, kama unavyoona mambo haya wanavyosema hawa vijana, jambo la kwanza tu pengine nikuulize, hawa vijana unaona kama maisha yao utotoni yalikuwa vipi ndio wakuje wawe na wanaweza sema mambo kama haya mbele ya mfalme?
Nashukuru. Maisha ya vijana hao utotoni, unapoangalia mwanzo, ni watu ambao wamelelewa wakimjua Mungu.
Kweli?
Imani yao wamedumisha katika Mungu, wamesimama na wamejenga misingi yao katika imani ya Kikristo.
Kweli?
Hawakujua Mungu mwingine.
Ila.
Ndiyo maana wanapoambiwa katika fungu hili hawaogopi. Wanasimama imara na mfalme wakimwambia kwamba hatuko radhi kuabudu sanamu yako.
Kweli?
Na ndio wanasimama na kusema ya kwamba hata kama Mungu wetu hatatuokoa, bado sanamu yako hatutainamia.
Hatutainamia, ndio.
Kwa sababu gani? Wamejengwa katika misingi na imani ya pekee ya Mungu.
Mwalimu, ni pengine nikuulize tu, unajua wanasema hata kama hatatuokoa bado hatutaabudu sanamu yako. Je, kuna ushahidi katika Biblia mahali ambapo Mungu hakuokoa watu na walikuwa wacha Mungu?
Kuna ushahidi. Maana unapoangalia tangu watu walipoanza mwanzo, Mungu ametunza watu wake katika kila hali.
Kweli?
Lakini kwa sababu ya hii, Yesu anadhihirisha ya kwamba yeye mwenyewe akiwa msalabani, Mungu alikuwa na uwezo wa kumuokoa.
Ndio.
Lakini alikufa mikononi mwa watu, watu wakiwa wanashuhudia pale.
Lakini siku ya tatu baadaye Yesu mwenyewe akafufuka, na ni dhihirisho tosha ya kwamba wakati vijana hao wanaongea hivi, hata wakilala, mradi walale katika Kristo, wanajua kuna ufufuo ambao Yesu mwenyewe atakuja kuwafufua.
Akafufuka. Amen. Amina.
Na ndio maana hawakutishwa kulingana na Warumi 8:35 ukisoma mpaka mstari wa 39, hawaogopi, maana wanasema kwamba ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo?
Ndio. Na upendo wa Kristo ni kifo.
Je, ni kifo?
Aha.
Ni dhiki? Ni njaa? Ni adhaa? Yote haya wanasimama wakijua ya kwamba upendo wa Kristo ni upendo tosha.
Amina.
Kwa hivyo inatufundisha hata na sisi wa Kristo wa leo tusije tukayumbishwa na upepo wa aina yoyote, licha ya changamoto nyingi, ni ya kwamba Kristo atatutetea sawasawa na jinsi mapenzi yake yalivyo.
Amen. Amen. Mwalimu Recho, nafikiri kuna jambo ulikuwa unataka kusherehesha hapo.
Ni kweli umeuliza kama kuna wengine ambao wamepitia hayo na Mungu na wakapitia hayo ya kusimama imara katika neno la Mungu.
Ndio.
Tunaona mmoja wao ambaye ni Ayubu. Ayubu alipitia mambo mingi sana, lakini hakuacha kumwabudu Mungu wake mpaka mwisho.
Kweli.
Na tukiendelea katika kitabu ya Matendo ya Mitume 4:19 na 20, kuna mahali Yohana na Petro walikuwa wanahubiri na walipoona watu wamewazingira wengi, wakaanza kusema, viongozi wakasema hapana, msizungumze juu ya hii jina la Yesu Kristo ambaye alifufuka. Walikatazwa, lakini wenyewe wakasema katika Matendo hiyo wakasema 4:19, Petro na Yohana wakawajibu wakawaambia kwamba ni haki mbele za Mungu kuwasikiliza ninyi kuliko Mungu, hukumunini ninyi wenyewe, maana sisi hatuwezi kuacha kuyanena mambo tuliyoyaona na kuyasikia. Na kwa hivyo walisimama kidete kusema tutasimamia Mungu.
Kweli.
Na Mungu wetu, tukiangalia hawa vijana wakati wanaposema kwamba hata kama hata tuokoa bado tutasimama imara. Tunaona hata Yohana Mbatizaji mwenyewe alikuwa anahubiri na kweli alikufa akiwa gerezani. Tunaona Stefano ambaye alikuwa mmoja wa wale wa kunena maneno ya Mungu wakati Yesu amefufuka.
Akapigwa mawe.
Alisimama kidete lakini mwishowe alikufa.
Asante mwalimu. Nafikiri mifano tuko na nyingi.
Kwa hivyo ni mingi, na kuna wengine pia waliokolewa kwa sababu Mungu aliwaondolea maovu, kwa hivyo wakaweza kuendelea na kuabudu Mungu.
Asante. Mwalimu Sylvester, nafikiri kuna kitu ulitaka kukisema.
Nataka nijenge ama niweze kuweka mizizi yangu kulingana na ama lile jambo mchungaji Makiti ameshazungumzia.
Ndio.
Mara mingi shetani anaingilia katika ibada. Manake ukiangalia maisha ambayo tunaoyazungumzia sasa hivi, watu wengi sana tumefungwa katika kazi zetu na tumemsahau kumwabudu Mungu. Watu wengi tumesahau kumwabudu Mungu kwa sababu ya biashara zetu. Ama wakati mwingi tumefungwa katika masomo yetu mpaka tumemsahau kumwabudu Mungu. Kwa hiyo shetani anapoingilia katika ibada, ameshachukua nafasi kubwa sana katika maisha yetu, na hapo ndipo tunastahili kuangalia sana ili tuweze kumwabudu Mungu katika ukweli na katika roho.
Katika roho. Asante. Mwalimu David, Nebukadneza baada ya kuwatupa hao vijana kwa tanuru ya moto. Kumbuka kwamba tanuru ilifanywa moto mara saba, yaani kumaanisha moto sana.
Yeah.
Mara saba unajua ni kwa kizungu ni completely. Sasa alipowatupa ndani, tunaona kile kitu kilichomeka peke yake ni kamba, kwa sababu kamba zilikuwa za Kibabeli, lakini kila kitu chote Kiyahudi hakikuchomeka. Watoto wa Yahudi, nguo za Kiyahudi na kila kitu hakikuchomeka, lakini kamba za Kibabeli zilichomeka.
Yes.
Na wale askari wa Kibabeli.
Na wale askari waliowatupa pia, ndio nasema chochote cha Kibabeli kilionja moto. Lakini wale vijana waliingia ndani, tunakuta kwamba hata unajua hata wakitoka tunasemekana hata nguo ya harufu yenyewe ya moto haikuwa.
Hata harufu. Kuwa na harufu.
Lakini jambo kubwa ni Nebukadneza alipoangalia, ukiangalia 3:25, akaita watu akawaambia, hey, ninaona kitu. Mwalimu aliona nini?
Enyewe wakati Nebukadneza alikuwa hawa wachana washatupwa ndani ya moto, na moto umewekwa mara saba, ilikuwa ni moto mkali zaidi, lakini hao walivumilia, hawakuchomeka.
Ndio. Sana.
Na katika ile harakati moto inaendelea kuchoma, Nebukadneza aliona mtu wa nne ndani yake.
Ndio.
Na wakati aliangalia kwa uzuri akajiuliza, huyu ni nani? Tulitupa watu watatu, imekuwaje sasa ni wanne?
Watatu.
Na maumbile yake ni tofauti na hawa vijana. Hata ikambidi pahali alikuwa akasongea karibu.
Kasonga achungulie.
Kusongea karibu akaona sio kawaida kama hawa vijana alikuwa alitupa ndani watatu. Hawa vijana walitoka ndani ya moto, hawakuwa wamechomeka, hata hakukuwa na miali ya moto, hata nguo zao sikuchomeka, ambao wakatoka na wakatoka wakiwa sawa bila chochote.
Aliwaita watoke, watumishi wa Mungu njoo.
Yeah. Wakatokea.
Ndio.
Hapo sasa jambo kubwa ni ile kwamba hawa unajua wamesimama, hata kama hiyo moto ilikuwa ni mkali namna hiyo. Unajua haja yao ilikuwa wakiungua sio kwa hali yao, ni Mungu tu. Na Mungu akiwaokoa naye ni sawa. Kwa hivyo hata sisi tukiwa na imani na uhusiano mzuri na Mungu, mambo ingine yote inawezekana.
Amina. Mwalimu Junior.
Naam.
Sasa unajua huyu Yesu tumeona ako na mazoea ya kutokea tokea.
Timing yake inakuwa
Anakuja wakati fulani. Endelea mwalimu.
Wajua shetani anapoenda mbinguni, Mungu anamuuliza, umemwona mtumishi wangu Ayubu?
Ndio.
Alafu shetani anaambia Mungu, huyo jamaa anakuabudu kwa sababu umefanya nini?
Umempa kila kitu, afya nzuri.
Umempa kila kitu. Kwa hivyo unajua kuna wakati Mungu anaruhusu mambo fulani yafanyike katika maisha yetu, kwa sababu labda pia anataka tu kujivunia ile imani ambayo tuko nayo.
Uko nayo.
Kwa sababu kama tunaweza onyesha ulimwengu ya kwamba imani yetu iko kwa Mungu yule tunayemjua, si kwa hivi vitu ambavyo ametupatia, basi Mungu anafurahi sana na sisi. Na ndo kitu ambacho kinafanyika hapa.
Kweli.
Hawa watu wanaambia tumeweka maisha yetu kwa Mungu, akituponya ni sawa, asipotuponya ni sawa. Na inanikumbusha Zaburi Ayubu 14:1. Ayubu anasema kwamba siku zetu ni chache na zimejaa dhiki. Kwa hivyo kuwa wafuasi wa Mungu haimaanishi ya kwamba tutaishi maisha yasiyokuwa na dhiki. Dhiki ni lazima. Zaburi 46:1 tunaambiwa Mungu ni kimbilio letu na ni nguzo ya nguvu ambayo tunaweza tegemea hata wakati wa shida.
Kweli.
Kwa hivyo ni sisi tujifunze kumtegemea huyu Mungu na tuwe nayo akilini mwetu ya kwamba wakati wake utakapofika Mungu atatokea. Angalia wana wa Israeli wanapotoka Misri wakienda Kanani, wakati mwafaka unapofika, basi wanapata wingu mchana na moto usiku. Lakini wakitoka Misri haikuwa. Angalia Lazaro, anakufa, anawekwa kaburini. Siku nne watu wanalia, bwana huyu jamaa amekufa, ametuacha, Yesu ulichelewa, hata afadhali usingekuja. Lakini anaambia huyu jamaa hajakufa, amelala tu.
Amelala.
Na ilifanyika hivi ili utukufu wa Mungu udhihirike. Kwa hivyo changamoto kwetu ni kwamba maisha ya Ukristo si maisha ya raha. Lakini nguvu, chanzo chetu cha nguvu iwe ni tegemeo na imani ambayo tuko nayo kwa Mungu, kwa sababu wakati mwafaka inaitwa utimilifu wa saa.
Amina.
Utimilifu wa saa unapofika, basi mtu wa nne atatokea.
Amina. Nafikiri kuna kitu nataka kuongeza hapo na hakika.
Nilikuwa nataka kusema kwamba unaona wakati huu vijana hawa, wakati Yesu Kristo alipoenda mbinguni na akatupa jukumu la kwenda kuhubiri Injili kila mahali duniani, na akasema nitakuwa na nyinyi mpaka dahari, mpaka mwisho. Tuamini kwamba hata kama tukipitia haya mwisho, hata kama Mungu hatakuwa katika ule moto tunaopitia, lakini uzima wa milele tuko na hakika tutaupata. Na hata tutakapoupata ule uzima wa milele, hata kama tukiangalia nyuma tuone yale tuliyoyapatia, yatakuwa ni kitu bure zaidi na ule uzima wa milele tutakaopata. Kwa hivyo tuwe na imani kwamba Mungu wetu Yesu Kristo na Yesu Kristo atakuwa nasi kila mahali tunakoenda, na tuna hakika kwamba uzima wa milele ni wetu.
Amina. Mwalimu mzee, unajua tukiangalia kama dunia yetu ya leo tunakuta kwamba unajua inaweza fika mahali kwa sababu kuna sababu zinatolewa, kuna sababu ya uchumi, mazingira yameharibika, huenda Ukristo wetu ukanyongwa kwa sababu ya vitu ambavyo tunaona zinatendeka duniani katika siku zijazo. Sijui kama inawezekana mwalimu, ninakuuliza.
Ni kweli mwalimu, ya kuwa wakati hasa vile unasema ni kweli,
Ndio.
yale yanatendeka wakati huu ni kama yale ambayo tumeona katika Biblia.
Kweli.
Ni kama yamerudia. Kwanza hasa vibaya zaidi ni kwamba hata watoto wetu wadogo wamechingisha katika mambo mengi ambao Havifai, hazifai kabisa.
Vitu ambavyo havifai.
Na kwa hivyo ile tu ni vile tumesoma hiyo kitabu ya Isaya ya 43 fungu la 2 nasema ya kwamba hata ukipita mahali Mungu hatatuacha. Hata ukifanya nini Mungu atakuwa na sisi, kama tutakuwa na imani.
Lakini kama tutakuwa na imani kwake.
Lakini na hiyo imani lazima iwe ile imani ya ukweli.
Aha.
Wakati mwingine tunakuwa na imani ya juujuu, hasa wakati tunaenda kwa kanisa tunakuwa wakofu sana, lakini tukitoka nje ya kanisa, hiyo shamba la kanisa, tunaanza kuhubiri mambo mengine ama
Ndio. Mwalimu, kabla nirudi, nitarudi kwako kwa hilo swala la imani. Hebu nipe mchungaji Makiti nimuulize swali hapa tushereheshee jambo, lakini narudi kwako ili utuelezee juu ya hili jambo la imani ambayo tunaona hapa. Mwalimu Makiti, tunaona kwamba kwa maneno ambayo nasikia yananenwa hapa na hawa walimu kwamba inawezekana kwamba mwalimu mmoja alisema kwamba inawezekana kwamba tuwe kanisani lakini sisi na viti tofauti ni ndogo. Sijui kama mnanielewa. Inawezekana tuwe kanisani lakini je, ni vipi tunaweza fanya ili tujiondoe katika shida hii, ili janga hili linapokuja lisitupate kama watu ambao Biblia inasema watu wapumbavu. Ndio.
Inawezekana mwalimu, ya kwamba tuko kanisani lakini tuliama tukaingia kanisani na tamaduni zote tulizokuwa nazo kule nje.
Ndio. Tulibatizwa wanaita dry heathens, tukatoka wet heathens. Tuko tu na maji lakini
Tulibatizwa wenye dhambi na tukatoka wenye dhambi.
wenye dhambi.
Kwa hivyo kwa ufupi tuliingia tukaoga, hatukumfahamu huyu Mungu ni nani. So desturi tukawa ni kwamba sisi tunakuja dini kama kawaida, lakini Kristo hayuko ndani yetu.
Kweli.
Lakini ili kuepuka haya yote, tunahitaji kumwalika Kristo aweze kututawala ndani ya mioyo yetu, Kristo aweze kutuongoza tuweze kusoma neno lake ili tuweze kufahamu.
Amen.
Na tutakapofahamu huyu Kristo ni nani, tutaacha tamaduni zetu zote na tutajengwa kwa misingi ya Yesu Kristo.
Kweli. Amen.
Kwa sababu gani? Ukiangalia Ayubu alipoteseka, kama sio Kristo alikuwa ndani yake. Maana katika Ayubu 19:25, baada ya matusi yote ya mke wake na marafiki zake akina Zofari, akasema ya kwamba ninajua mkombozi wangu yuwaishi, na hata kama nitakufa kwa huu mwili wangu, nitamuona tena kwa ukamilifu wa mwili wangu.
You high. Amina.
Tukiwa na tumaini hilo, Mungu ataweza kusimama na sisi, ataweza kutuongoza na atatuepua katika majanga haya. Lakini tusipojifunza kukuwa na upendo wa Yesu Kristo na kuweza kutafakari mazuri ambayo ametutendea, basi tutaweza kuangamia, hatutaweza kusimama imara.
Ndio.
Labda nigusie kidogo tu kwa swali ambalo umeuliza mzee.
Mwalimu, muda wako karibu unaisha.
Swali ambalo umeuliza mzee kwa ufupi ni ya kwamba je, kutakuwa na
Kwa ufupi. Tuko na dakika 6 tu ambazo natakana wamalize.
mateso kama yale ya zama za giza? Tunapoangalia Ufunuo 13:16, mateso yale yanakuja na yatakuwa makali kuliko hata zama za giza.
Ndio. Kweli.
Maana watu maskini, matajiri, wale watu wakubwa kwa wadogo, wote wasipoabudu alama ya mnyama hawataruhusiwa, hawatafanya biashara yeyote.
Kununua kweli.
Kwa hivyo tutakaa tukiangalia, lakini tukiwa watu wa Mungu, Mungu anasema ya kwamba katika Danieli 12 mstari wa kwanza, Mikaeli mkuu atakuwa pale yeye mwenyewe akiwa anatetea watu wake.
Ndio.
Kwa hivyo tusichoke, tumsimamie Mungu, tuwe watu wa kuomba na kusoma neno lake kwa ufahamu, na ataweza kusimama nasi.
Kweli.
Asante.
Amina. Nafikiri mzee, sasa mzee narudi kwako. Hii imani ya hao vijana, siri ya hii imani ni gani mwalimu? Hawa vijana watatu, siri yao ya hii imani ni gani?
Asante sana mwalimu. Hebu tuangalie kitabu cha Waibrania 11. Hebu tusomee mwalimu kuanzia.
Kwanza.
11:1 inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ndio.
Asante. Hiyo ni siri ya imani.
ile mambo ambayo yasiyoonekana.
Yasiyoonekana.
Katika Biblia tunaona mifano mingi kwa watu ambao walikuwa na imani na wakaweza kufaulu. Na ukiendelea hiyo Waibrania 11 kuendelea chini utaona mifano kama Ibrahimu, Sara wako hapa ambao hawakuwa na watoto licha ya umri mkubwa, walikuwa na imani wakapata watoto. Kuna mwingine katika Biblia ukisoma hapa hapa kwa hiyo ukurasa wa Waibrania kama Enoch alitoroshwa ili akiwa na imani akaibuka kifo, Yeah.
Akatembea na Mungu.
Na kuna huyu tunaita Abel ama Habili alitoa sadaka nzuri kuliko yule ndugu yake Kain
Iliyofaa.
iliyofaa sababu ya imani. Na wengine ukiendelea hapo hata ukisoma sababu ya muda ni wengi mifano. Na hiyo ndio siri ya imani. Kuwa na imani timamu bila kufuata mwelekeo vile tunaagizwa na Biblia.
Ndio.
Na tukiwa katika hivyo, Mungu ambaye ni muumbaji wetu na ni wa kweli hatatuacha katika ile jambo ambayo tunayoyafanya.
Asante. Okay.
Asante.
Asante. Mwalimu Robert.
Nitaka kuongeza kwamba unajua kwa kawaida kama ningekuwa kama watu wengi kama sisi watu wengi tungekuwa pale katika kuabudu ile sanamu, ingekuwa rahisi kutafuta njia ya kuongea na nani na kusema tu kuabudu ni kuweka tu magoti, lakini kwa roho yangu ninajua niko sawa kwa roho yangu.
Mimi najua niko wapi.
Ingekuwa njia nyingine, ama tungesema tupatie mtu mwingine, tutaenda kufikiria mambo haya. Kwa hivyo tungetafuta njia nyingine, lakini tunajua kwamba kile kinachotupa motisha kukuwa na imani kama hii ni kwa sababu tunajua kwamba mwisho wa yote tutapata uzima wa milele.
Ndio.
Na tukiwa na imani hiyo na kuachilia maisha yetu kwa Mungu, basi tunajua kwamba imani hiyo ndiyo siri ambayo inaleta matunda mazuri katika maisha yetu.
Mwalimu Junior.
Naam. Kuna matakwa ya Mungu na kuna matakwa yetu binafsi.
Ya watu.
Mara nyingi tunajikuta katika hali ambazo tunalazimika ni kama tunakunja matakwa ya Mungu yaelekeane na mahitaji yetu.
Tunamleta Mungu kwa kimo chetu.
Tunamdunisha Mungu hata naye atazame mambo kama wanadamu kama tunavyoangalia sisi. Tunafundishwa tu ya kwamba tukijifunza kuheshimu matakwa ya Mungu licha ya bei ambayo tutalipia au licha ya uchungu ambao tutapitia, basi hapo sasa ndio tutakuwa tumepata imani ambayo vijana hao walikuwa nayo.
Ndio.
Kwa sababu hiyo tanuru ya moto ilikuwa inawaka kila siku masaa 24 siku 7 kwa wiki. Huo moto hauko unazimwa.
Kweli.
Na wanapoambiwa mtarushwa kwenye moto, ni yani hao vijana maisha yao katika kitabu, katika himaya hii ya Babeli ni swala la kufa au kupona.
Kweli.
Wazungu wanasema one wrong move dead. Lakini wanamwambia mfalme ya kwamba bwana, sisi hapo tulishatoka, hata usijaribu kurudia matakwa yako, tunajua na tumeamua.
Wewe acha hiyo hadithi.
Wacha kupoteza muda, tushaamua. Kwa hivyo tutakapofika wakati ambapo tutachukua mambo ya Mungu jinsi yalivyo na tuyatekeleze jinsi yalivyosema, basi tutakuwa sasa tumepata imani ambayo hao vijana walikuwa nayo.
Ndio.
Tutakuwa tumepata hiyo siri ya imani.
Mwalimu Sylvester, tunaona kwamba kule kukaa kwa moja pamoja kwa Wakristo ni kama kunachangia imani.
Kwanza kabisa kile ambacho ningeweza kusema ni ya kwamba katika imani hii ambayo tumeona kutoka kwa hawa vijana, kitu cha kwanza ni ya kwamba tukiwa na imani, hata Yesu mwenyewe alisema ya kwamba tukiwa na imani kiasi ya ile haradali, ile chembe ya haradali, Kwa hiyo inaweza hamisha milima kutoka kwingine ipeleke kwingine.
Ndio. Punje la haradali. Ndio.
Hiyo inamaanisha nini? Imani yetu bado haijafikia hata hiyo chembe ya haradali. Na ni vizuri tuweze kuisukuma angalau ifikie pale. Kwa sababu moja ni hii, wakati tunapokuwa na imani kama ya hawa vijana na hawa wengine ambao wametamkwa katika Biblia, kitu cha kwanza inaondoa uoga. Ndio maana yake hawa vijana hata walipoambiwa ya kwamba watachemshwa ndani ya tanuru ya moto, Hawakuogopa kwa sababu kifo cha
Mwalimu, naelekezwa muda wetu umekwisha.
duniani hakina maana, manake mahali ambako tunaelekea ni katika ufalme wa milele.
Amina. Mwalimu Recho, nusu dakika.
Kama kuna yeyote ambaye anapitia changamoto, najua saa zingine tunajaribiwa na mambo mingi sana. Kitabu ya Zaburi 23 inasema hata nipitiapo njia ya mauti, aya ya 4, anasema hako nasi na hatatuacha.
Aya ya 4.
Na Yohana 14 naye akasema msifadhaike mioyoni mwenu, naenda kuandalia makao. Kwa hivyo tusikufe moyo hata ingawa tuko na majaribu mengi, tusisitize imani yetu kwake Yesu tukijua kwamba anatuandalia makao mahali tutaishi naye milele.
Amina.
Amina.
Mwalimu Makiti, funga sasa, wewe ndio mwisho.
Tunapomalizia sehemu hii, tunastahili kuwa na imani kwa Yesu. Yeremia 33 fungu la 3, niite wakati wa shida, nami nitaitika na nitawaonyesha mambo makuu ambayo hamjaweza kuyaona.
Fungu la 3. Niite nami nitakuitikia. Na kukuonyesha. Amina.
Kwa hivyo kuna tumaini kwa Yesu pekee, miungu yote haina nguvu.
Amina.
Na ndiyo maana Nebukadneza anapomalizia mwenyewe katika Danieli 3:29 anasema ya kwamba watu wote waabudu Mungu wa Meshach, Shadrach na Abednego, maana hapana Mungu wa aina wa namna hii awezaye kuokoa watu kwa tanuru la moto.
Amina.
Kwa hivyo sisi zote tuwe na tumaini moja kwa Yesu, ya kwamba yeye anaokoa, yeye ndiyo nguvu yetu na anatupatia umoja. Kwa hivyo watu wote waweze kumtumainia Mungu na kusimama imara ili shetani asije akatuyumbisha.
Amina. Amen.
Asante.
Najua watu wengi husema nitamwamini vipi Mungu nisiyemuona? Mtazamaji, hata sisi tukikuuliza, si hata wewe unaamini uko na ubongo? Ushawahi uona? Mbona unaamini una ubongo na hujauona? Ina maana kwamba hata wewe una imani. Jua mtu ukimpigia simu unamwambia mimi niko mahali fulani njoo. Niko mahali fulani, anakwambia ningojee nifike nyumbani nikupigie. Anajuaje atafika nyumbani? Ana imani. Sisi tumekaa hapa wapendwa, kwa hizi viti hatujui kama zitaanguka zituvunje migongo, lakini tumekaa na tumeamini. Je, hili jengo tunaamini lilijengwa vizuri litasimama? Lakini bado kumaanisha tuna imani. Tunatuma pesa na M-Pesa, tunajua zitafika, lakini bado tunatuma tu, tuna imani. Sasa kumbe maisha ya kila mwanadamu iko na chembe ya imani. Sasa ndio maana Mwenyezi Mungu anakuambia niamini. Na yeye ndio muumba mbingu na nchi na vyote, hata akili yako ndiye aliyeumba, ndiye anakuambia niamini. Wapendwa, ingefaa tujengeke kiimani kwa Mungu wa kweli, kwa sababu siku zitakuja ambapo imani ndiyo itakuwa jambo muhimu peke yake katika maisha yako. Leo jenga imani kwa nguzo ambayo ndio timilifu duniani kote. Walimu, mimi nawashukuru kwa kazi nzuri mlioifanya. Mungu awabariki sana kanisa hili la New Life, Fifth Ngong Avenue. Mwalimu Junior, asante. Najua wewe tutaendelea kuwa pamoja, lakini hata nyinyi bado tutawatafuta ili pia tupate nafasi nyingine pia tupate kusoma kutoka kwenu. Mtazamaji, tumefika ukingo wa kipindi chetu. Kabla tufunge, tungependa Mwalimu Makiti utufungie kwa ombi.
Tunaomba. Mtakatifu Mungu na Baba wetu, tunakushukuru kwa upendo wako mkuu. Umetukutanisha katika mjadala huu wa kuweza kuelewa Biblia kwa njia iliyo nzuri, na kwa hakika tumeona ya kwamba Mungu, tunahitaji kujenga misingi yako kwako. Hatutaweza sisi wenyewe, lakini tupe nguvu, tupe hekima itokayo juu mbinguni, ili tuweze kujenga imani yako kwako. Utusaidie kila mmoja ambao tumekuwa hapa, wale ambao wamekuwa wakisikiliza, wote Mungu tusaidie kuweza kusimama pamoja nawe, ili tuweze kujua ya kwamba hakuna ufalme mwingine ila tu ufalme wako unadumu milele na hata milele. Utusaidie ili mwovu shetani asije akapata nafasi katika maisha yetu, bali wewe tu uweze kutusaidia, maana siku hiyo kuu itakapofika, parapanda itakapolia, Yesu tutasema huyu ndiye Bwana tuliyekuwa tunamsubiri, na tutakuwa na furaha, maana tutaishi pamoja nawe katika patakatifu pako. Shiriki pamoja nasi hata tunapoondoka, ndilo ombi letu kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Tunashukuru sana mtazamaji, asante kwa kuwa nasi kwa muda huo. Sisi tunafunga jamvi na kuondoka hapa New Life SDA Church tukielekea kanisa lingine Na utatutizama Ijumaa ijayo katika kanisa tofauti. Jina la Bwana lisifiwe kwa nafasi hii tuliyopata, na Mungu akubariki.